Tunayokwenda kuijadili, je, Yesu ni Mungu? Hii ndio mada tunayokwenda kuijadili. Daktari Seif Hassan Sulle, dakika ni 30. Takbir.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi tuliohudhuria katika mdahalo huu wa kielimu ambao unafanyika leo siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 6 2024, mada yetu ya kwanza tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu ni Mungu? Hii ndiyo mada tunakwenda kujadili, na tunajadili baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo, ili kila mmoja kutetea imani yake kulingana. Msimamizi mkuu ni uongozi wa kitabu cha Qur'ani. Wakristo mara kadhaa wamekuwa wakitufuata Waislamu wakitaka tuamini kwamba Bwana Yesu ni Mungu. Uislamu kupitia Qur'ani imetoa muongozo, na muongozo huu Mwenyezi Mungu hakufanyia uchoyo akauacha uwe muongozo wa Qur'ani peke yake. Ameutoa muongozo kisha akatoa reference ya vitabu vingine vilivyokuwa kabla ya Qur'ani ili kuthibitisha madai ya Qur'ani juu ya Mwenyezi Mungu yawe sahihi kulingana na uhitaji wa maandiko matakatifu. Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, na akitokea kiumbe yeyote duniani akatuletea kiumbe mwingine akimuitikadi kuwa ni Mwenyezi Mungu, basi Waislamu mafundisho hayo hatukubaliani nayo, kwa sababu tumeelekezwa Waislamu Mungu wa kweli ni yupi. Qur'ani 112:124. Tusomee.
Qur'ani 112:1-4.
Anza moja tu inatosha. Qur'ani 112:1. Tusomee msomaji.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Tulia. Qur'ani inatufundisha sisi Waislamu, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo Waislamu kwanza tunafundishwa sifa ya Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Lakini itikadi hii ambayo Muhammad ameifundisha kupitia Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, ni itikadi ya Waislamu wa ummati Muhammad peke yao? Ni itikadi ya Muhammad peke yake? Au ni itikadi inayokwenda kwa mitume na manabii wengine? Qur'ani sura 21 aya ya 25, Mwenyezi Mungu anasemaje juu ya uungu wake?
21:25.
Nasema
Mwenyezi Mungu anasema
ndio.
21:25.
Qur'ani.
Na hatukumtuma kabla yako.
Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, na hatukumtuma kabla yako wewe Muhammad.
Mtume yeyote.
Hakuwahi kutumwa kabla ya Muhammad nabii yoyote.
Ila
isipokuwa nabii huyo aliyetumwa na Mungu wa kweli kabla ya Muhammad.
Tulimfunulia.
Alipewa ufunuo nabii huyo aseme
ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki mimi.
ila Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, slogani hii ya kwamba mimi Mungu niko peke yangu sio yako Muhammad peke yako, bali kabla yako nilituma mitume na manabii, na sikumtuma mtume yeyote wala nabii yoyote kwa ajili ya kabla yako, ila nilimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi.
niabuduni.
Maana yake Mwenyezi Mungu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliyejifunua kwa Muhammadi anatupa ushahidi wa kuthibitisha mitume na manabii wote waliabudu Mungu mmoja, na huyo ndiyo Mwenyezi Mungu mstahiki. Tukimtambua huyo ndiyo tutapata kujua Yesu ni Mungu au si Mungu. Tumuulize Musa, wewe Musa tuambie, Mungu ni Yesu au Mungu ni nani? Kutoka 21:3.
Kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka 22 21:2.
Ndiyo. 21:2. Kutoka 21.
Inasema Mungu akanena
Nasemaje? Mungu akanena,
maneno haya yote,
akanena maneno hayo yote, kisha akasema,
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa,
katika nyumba ya utumwa.
usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine ila Mungu.
ila mimi.
Kwa mujibu wa Biblia anataka atambuliwe yule aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri katika nyumba ya utumwa kwenda Kanaani. Wakati Mungu anafanya haya, Yesu hajazaliwa. Anaonyesha Mungu wa kale ni Mungu gani. Andiko linasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Qur'ani imesema hatukumtuma mtume yeyote kabla yako, ila tulimfunulia kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa mimi. Tunataka tujue ni kweli mitume wote walifunuliwa Mungu ni mmoja? Nabii wa Zaburi anasemaje? 83 Zaburi 18. Naye anamjua Mungu yupi na kumtabua Mungu yupi? Huyu tunayemwamini Waislamu au anayeaminiwa na Wakristo? Endelea.
83 18 kitabu cha Zaburi inasema, wajue ya kuwa
18. Ndiyo. Wajue ya kuwa wewe
wewe uliye peke yako,
ndiye peke yako.
wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova
Wewe uitwaye jina lako Yehova, wewe ndiye peke yako uliye juu juu.
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Zaburi na Daudi wanasema wajue wewe peke yako uitwaye jina lako Yehova ndiye uliye juu juu ya nchi yote. Mungu wa pekee anayetawala dunia sio Yesu, anaitwa Yehova, ndiye aliye peke yake anayesimama na kukalia kiti cha enzi juu juu ya nchi yote. Huyo ndio Mungu anayemtambua Daudi. Namuuliza Isaya, we unasemaje? Mungu ni Yesu au Mungu ni Yehova? We unamjua Mungu gani? 44:24 Isaya.
44:24 Isaya inasema, Bwana mkombozi wako
Ndio Isaya anasema Bwana ndiye mkombozi wako,
aliyekuumba tumboni
yeye ndiye aliyekuumba tumboni.
asema hivi, mimi ni Bwana
Tena anasema hivi, mimi ndiye Bwana.
nifanyaye vitu vyote,
Yeye ndiye aliyefanya vitu vyote,
nizitandazaye mbingu
yeye ndiye katandaza mbingu tena peke yake,
peke yangu, nienezaye nchi.
na yeye ndiye ametandika nchi.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anauliza, ni nani kikaragosi aliye pamoja na yeye anayeumba watu tumboni na akatandaza mbingu na nchi peke yake? Huyo ndiye Mungu wa kweli. Isaya anamtambua na ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetandaza vyote na kuumba viumbe tumboni. Na kwa kuwa Yesu alikaa kwenye tumbo la mama yake, huyu ndio Mungu anayepaswa kumwabudia. Hivi huyu Mungu aliyemweka Yesu tumboni akawa amemfanya miezi 9 akazaliwa, Yesu mwenyewe, Mungu huyu anamtambua au hamtambui? Marko 10:18
10:18 Marko, kwa wale wanaopenda kuandika.
inasemaje? Ndiyo.
10:18 Marko
Inasemaje?
inasema,
Ndiyo.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia.
kwa nini unaniita mwema?
Siku moja kuna mtu alikutana na Bwana Yesu. Yule mtu akamwambia, mwema, mwalimu mwema, mwalimu mwema. Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia. Sikiliza, haya ni maneno kutoka mdomoni mwa Yesu. Yesu akamwambia, akasemaje? Kwa nini unaniita mimi?
Kwa nini?
Kasema hakuna aliye mwema ila ndiye Mungu. Kumbe Yesu anajua yupo Mungu, sifa yake ni mwema, yeye huwaumba watu matumboni mwa mama zao, huyo ndiyo Mungu wa kweli. Kwa nini Yesu alisema mimi si mwema, mimi si Mungu, yupo aliye mwema ambaye ndiyo Mungu? Kwani Yesu ni nani? 8:40 Yohana
8:40 Yohana, maandiko haya yanasema, lakini mnatafuta
inasemaje? Lakini nyinyi watu
kuniua
mnatafuta kuniua mimi mtu.
mimi mtu,
Yesu anasema mimi nani?
mimi mtu.
Hapana, rudia. Mungu hiyo, soma vizuri,
Ngoja kwanza, kuna nzi katoa.
chungulia na miwani. Imesemaje?
Mimi mtu
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Kumbe Yesu alikuwa mtu. Ehe, endelea.
ambaye nimewaambia iliyo kweli
Sifa yake Yesu ilikuwa ni kufundisha dunia maneno ya kweli. Ameyapata wapi?
niliyoyasikia kwa Mungu.
Alafu hayo maneno Yesu kasikia kwa Mungu. Maana yake yeye ni mtu anayesikia taarifa na mafundisho kutoka kwa Mungu. Sasa ikiwa wewe Bwana Yesu sifa yako ni kusikia maneno ya kweli na unawafundisha watu kutoka kwa Mungu, kwani wewe cheo chako ni nani? 17 Yohana 1:2-3
Yohana 17:1-3.
inasemaje?
Maneno hayo
Maneno
aliyasema Yesu,
hayo mnataka kuyasikia hapo mbele, aliyasema Yesu. Hakusema Simba Ulanga, hakusema Ndacha, hakusema askofu, hakusema shehe, hakusema padri, hakusema kardinali, kasema Yesu. Sasa Wakristo mkija hapa mseme Yesu muongo. Maneno hayo aliyasema Yesu. Yesu alisemaje?
akainua macho yake
Yesu wakati anataka kusema, kwanza aliinua macho yake.
kuelekea mbinguni
Akaangalia mbinguni, kuna kitu anakiangalia huko, anakijua hata mzee wa upako, kitu cha enzi anachokalia Mungu Mwenyezi. Endelea.
akisema, Baba, saa imekwisha kufika,
Yesu akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Endelea.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yani Yesu kapewa mamlaka hapa duniani juu ya wote wenye mwili. Kwa nini kapewa mamlaka? Endelea.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yesu amepewa watu duniani awape uzima wa milele. Anatoa ripoti hii, anamwambia Mungu huku kanyanyua macho yake mbinguni, akionyesha thamani ya viumbe aliyopewa na jukumu alilonalo kwa watu hao. Endelea.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na mtu akitaka uzima wa milele ndio huu wa Kristo, usikilizeni.
wakujue wewe
Sifa ya kwanza, wamjue yeye, sio wanijue mimi. Yesu anasema wakujue wewe, sio wanijue mimi. Yesu anasema wakujue wewe.
Mungu wa pekee,
Mungu, sifa yake huyo Mungu ni Mungu wa pekee. Maneno haya anayasema Yesu kwa kinywa chake, wakujue wewe Mungu wa pekee.
wa kweli,
Tena sifa ya Mungu huyu ndiye Mungu wa kweli, sio Mungu wa kubabaisha. Kwa hiyo Mkristo, Muislamu akitaka kujua Mungu wa kweli, Kwa kinywa cha Yesu na anataka uzima wa milele, Yesu anasema umtambue Mungu wa pekee, huyo ndiye Mungu wa kweli. Ukiwa na miungu mitatu motoni, ukiwa na miungu sita motoni, ukiwa na miungu 18 motoni. Mungu wa pekee na wa kweli ndiyo Mungu wa kweli. Sasa wewe utakuja kutuambia Ndacha, wewe unaamini Mungu huyu au unaye wa kwako? Yesu anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee ndiye wa kweli. Ina maana akiwa si wa pekee, huyo sio wa kweli. Endelea.
Na Yesu
Alafu anamaliza anasema yeye Yesu Kristo,
uliyemtuma,
yeye ametumwa na Mungu, cheo chake ni nabii. Kwa hiyo Waislamu kuletewa Mungu katika gazeti hata kwa bahati mbaya hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu katika boksi hatumtaki. Waislamu kuletewa Mungu kwenye maandiko yasiyoeleweka hatumtaki. Tunamtaka Mungu anayetamkika kwa maandiko ya Mungu mwenyewe. Mungu sio bubu, Mungu anajieleza. Na natoa homework kwa Ndacha. Natoa homework. Akija hapa akitoa aya, Yesu anasema mimi ni Mungu, mimi naacha Uislamu leo. Yesu mwenyewe atamke aseme mimi ni Mungu. Hana hiyo aya, hapati, hatopata mpaka atakufa. Yaani ninasema haya kwa sababu ninaijua theolojia. Yaani ninaijua theolojia kama anavyosema mzee wa upako juu ya uungu. Kama kuna wanatheolojia 10 duniani wana elimu kubwa na yeye yumo katika wale wanane, yeye akiwa wa pili, mimi nakuwa wa kwanza. Mungu ni mmoja tu. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini? Hana nafasi, hana wakati, hafai kuwa Mungu kwa sababu anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Anatoka katika sifa za kuwa Mungu. Mwenyezi Mungu anazo sifa. Zile sifa ndio zinakamilisha uungu wake. Sifa ya kwanza, Mungu hazaliwi. Ukisoma katika 1:26 Luka, mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mji wa Nazareti, jina lake Galilaya, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema. Mariamu akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, tazama Mariamu, umepata neema kutoka kwa Mungu, utachukua mimba nawe utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu. Yani maandiko yako kichwani siyabahatishi. Kulia Qur'ani, kushoto maisha, katikati Biblia na vitu vingine, ili dunia iende. Mariamu anapewa taarifa za kumzaa Yesu. Mariamu anaonekana atapata mimba ya kumzaa Yesu. 44:24 Isaya, sifa ya Mungu ni kuumba watu tumboni. Kwa kuwa Mariamu aliweka tumboni kwake aliwekwa Yesu kwa miezi 6, miezi 9, automatically anakuwa sio Mungu. Ndio maana ilipofika 2:5-6 Yesu akazaliwa. Ndipo anasema Yusufu naye akapanda pamoja na Mariamu mkewe ili aandikwe huko, lakini katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe. Kumbe Yesu ilipotimia miezi 9, mama yake mimba alizaa, kisha akavikwa mavazi ya kitoto. Mungu hawezi kuvaa nepi. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi hawezi kuvishwa nepi na watu. Ukiona Mungu kavaa nepi, hicho ni kikaragosi. Yesu kavaa nepi kwa mujibu wa Luka 2:5-6. Hata ilipokuwa alipokaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto. Niambie ninyi, mavazi ya watoto ni mavazi gani? Basi hata akivaa sweta Mungu asikii baridi. Huyu Yesu anakuwa mtu tu, hawi Mungu hata kwa bahati mbaya.
Kwa hoja hii na sifa hizi, Yesu ndiyo maana anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maana yupo Mungu havai nepi, yuko Mungu havai sweta, na yeye nabii alizaliwa akavaa nepi na ana wazazi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kumbe Yesu alitokana na ukoo wa Daudi na Ibrahimu. Mungu hana ukoo. Ukiona unaletewa Mungu ana ukoo, huyo ni feki, hilo pando la binadamu. Ndiyo maana Yesu asema waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni wawili. 7:13-15 Mathayo. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni hilo litaongolewa. Waacheni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote watatumbukia shimoni, wote wawili. Yesu ana ukoo, Mungu hana ukoo. Biblia inathibitisha kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Mungu ana ukoo? Haiwezekani, Mungu hana ukoo. Mungu akiwa na ukoo, pepo atawapendelea watu wake tu. Pepo ataamua kuweka nao ataka ndugu zake tu. Mungu hawezi kuwa na ukoo. Sifa hii inamfanya Yesu kuwa sio Mungu. Lakini Yesu alipojua hilo kwamba yeye sio Mungu, Mungu yupo na yeye ndiye anayemfunulia ufunuo, na yeye ndiye anayefundisha Yesu ili watu waokolewe. Yesu alikuwa na haya ya kuwaambia binadamu. 5:30 Yohana. Ndacha isikilize hiyo maneno ya Yesu, sio ya babangu wala ya babako, maneno ya Mungu hayo.
5 ni kweli. 5:30 Yohana inasema, mimi
Yesu alisema nini? Yesu anasema mimi
siwezi kufanya neno mwenyewe,
kamwe, katu, abadan siwezi kufanya neno mwenyewe. Kwa nini?
kama nisikiavyo
Yesu anasema kama ninavyosikia,
ndivyo nihukumuvyo,
hivyo ndivyo ninavyofanya. Endelea.
na hukumu yangu ni ya haki,
Na Yesu anasema hukumu yake ni ya haki. Kwa nini?
kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mwenyewe,
Yesu anasema hana kiburi cha kafanya kazi duniani akatafuta mapenzi yake mwenyewe, isipokuwa
mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
kuna Mungu aliyemuumba Yesu kisha akamtuma kama kiumbe wake ili aje duniani. Yesu anasema kila mnaliona nalifanya duniani sifanyi kwa mapenzi yangu, bali natafuta radhi na mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Huyo ni nani? Huyo ndiye Mungu. Mungu anamtaja katika Qur'ani 100, sura ya 112 aya 4. Mungu anamwambia Muhammad, sema hakika ya Mwenyezi Mungu mmoja. 21:125 Mungu anamwambia Muhammad, hatukumtuma mtume yeyote kabla yako ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni. Yesu naye anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe Bwana Yesu alitumwa na Mungu akaja duniani, na ndiyo maana Yesu aliabudu. Yesu aliabudu. Angekuwa Mungu asingeabudu. Soma hiyo. Soma hiyo mwanangu. Yesu alimwabudu nani? Anauliza. Soma hiyo. Luka 6:12 Luka.
6:12 Luka. Yesu aliabudu.
Yesu aliabudu, sio Mungu, mtu. Mungu haabudu. Sasa kama wewe unafuata Mungu anaabudu na wewe unaabudu, ipo siku anayeabudiwa atakukunja wewe na unayemwabudu wote mtiwe motoni. Yaani kama subiri, kama unamfuata Mungu anayeabudu na wewe unamwabudu Mungu anayemwabudu Mungu, basi Mungu ipo siku atamkamata unayemwabudu na wewe uliyeabudu wote muende motoni, kwa sababu mmedhalilisha mamlaka ya Mungu. 6:12 Luka.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani
ili kuomba,
ili aombe.
akakesha usiku kucha.
Bwana Yesu alikesha usiku kucha yuko mlimani ili aombe. Mungu huwa haombi. Mungu anamuomba nani? Na yeye ndio mwenye mamlaka.
Yesu anaonekana yuko mlimani anaomba, eti Mungu akakae mlimani anaomba, anamuomba nani? Ndacha, hata hili linahitaji university, mdahalo wa kielimu. Unaenda kumtetea Mungu anayeenda kuomba, tena kakaa juu ya mlima. Yaani hata nyoka akimgonga hana namna ya kujitetea. Huu mdahalo wa kielimu. Mungu wako anaenda kuomba, njoo umtetee hapa watu wakuone hukwenda shule, unajifanya msomi, hukwenda shule. Kwa sababu kama umekwenda shule, Mungu huwa haombi. Endelea.
Kucha.
Yesu alikesha usiku kucha. Kumbe mtu anayekesha, ukisikia alikesha, maana yake huyu mtu ana sifa ya kulala, ndio ana tabia ya kukesha. Maana yake kukesha for emergency ni tukio linatokana kwa dharura. Huyu ana sifa ya kulala, aliukata usingizi akakesha akiwa anamuomba Mungu. Endelea.
Akimuomba Mungu.
Akawa anamuomba Mungu. Kumbe Bwana Yesu anaabudu na kumuomba Mungu. Mungu hawezi kukesha, Mungu hawezi kuabudu, Mungu hawezi kumuomba Mungu kwa kuwa yeye ndiye Mungu. Waislamu, ni bora kula dagaa, ni bora kunywa uji, ni bora kulala banda bovu, ni bora kulala barabarani. Usidanganywe na mtumba wala maneno matamu. Baki na shahada la ilaha illa Allah ni jambo kubwa sana kuliko utajiri wa mabilions. Baki Muislamu, Mungu anakupenda na huko ndio unamwabudu Mungu wa kweli. Ukitoka ukauacha Uislamu ukajitia ufundi kuwa Mkristo, utamwabudu Mungu anayeabudiwa, Mungu anayeabudu Mungu. Zimebaki dakika 4, namwachia Ndacha. Nitarudi hapa dakika 15 nimnyooshe zaidi. Huko ndo mtamjua Yesu ana udhalili wote wa kibinadamu, hana uungu hata sekunde. Salamu alaikum.
Ambaye anatuwakilisha sisi kama Wakristo ni ndugu yetu mpendwa wetu Mwalimu Francis Ndacha. Kwa namna ya pekee sana nimkaribishe kwa maombi makubwa kwamba Mungu akamjalie kunena sawa sawa na vile alivyotumwa na Mungu mwenyewe. Karibu sana, karibu.
Mabwana wenye viti na wale ambao wamehudhuria mkutano huu, nikianzia na ndugu zangu katika imani, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi
Na kwako pia.
na wale ambao hawajaweza kupata bahati na neema kuwa Wakristo, ndugu zangu wa upande wa kushoto Waislamu, asalamu alaikum. Mada yetu ya leo tunamzungumzia Yesu kama ni Mungu. Na hapa nyuma yangu tuna maneno yameandikwa, mdahalo wa elimu. Mdahalo wa elimu. Na nimemsikiliza mwalimu wa padi ya Waislamu Dr. Sulle, na nikamsikiliza kwa makini sana. Lakini kile ambacho nimekipata, hoja zake bado ni dhaifu, anahitaji kwanza kuziongeza. Na nikuombe Dr. Sulle uweze kuwa msikivu sana katika hoja zangu, maana nitapita hoja zako alafu nitajenga hoja zangu katika mada ya leo. Na nilikuahidi ya kwamba ukijibu hoja zangu nitajiunga na wewe katika imani. Msomaji kwanza nisaidie 18:17 Methali.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Aha. Twende. Na kufanyaje? Sasa Sulle kwa sababu ni Muislamu na amejifundisha kuhusu Mungu mmoja wa Qur'ani na kupinga Yesu ni Mungu, basi amejitetea kwanza. Watu wengine wamepiga makofi na wengine wakasema takbir, lakini nimekuja ili nimchunguze katika maandiko. Sitamchunguza kwa maneno yangu, hapana. Mimi naamini ya kwamba maandiko yako hapa yataweka mambo wazi.
Sasa kitu ya kwanza nimeona Sulle amemjua Yesu kwa kipengele. Sasa nataka nimuongezee kipengele kingine ambaye hajui. Msomaji, kwanza nipe Wakolosai 2 mstari wa 2.
Mwalimu, Wakolosai 2 mstari wa 2.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake ni wa 2.
Inasemaje? Tupe habari.
Inasema, ili wafarijiwe mioyo yao, wakaunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Aha. Twende. Aha. Safi. Nini? Rudia. Aha. Yaani kumbe Yesu ni siri, kuna watu hawamjui. Na Waislamu wamerudia historia ya Wayahudi. Kwa hivyo Waislamu ni Wayahudi wa leo. Kwa nini? 8:19 Yohana.
8:19 kitabu ni cha Yohana.
Yaani Waislamu ni Wayahudi wa leo. Wayahudi zamani walikuwa na hii shida. Mumerudia hiyo shida tu bado. Soma tusikie.
Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako?
Aha. Hawa walikuwa wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, mimi hamnijui.
mimi hamnijui, wala baba yangu hamumjui.
Hivyo ndivyo ilivyo Waislamu leo. Hawamjui Yesu, na ukiwauliza hata babake Yesu hawajui. Sulle ameongelea Yesu kuzaliwa na Mariam na akaweka hoja za sifa za uungu kwa Yesu anapozaliwa na Mariam. Akasema Mungu hazaliwi. Mungu hazaliwi. Na ukiona mtu anayezaliwa hawezi kuwa Mungu, na Yesu amezaliwa na Mariam. Sasa naomba usikilize Sulle, hoja nitakayekuachia hapa, na kama we ni kidume uje upite. Sikia msomaji, kwanza nisaidie 8:58 Yohana kwanza.
Mwalimu, 8:58 kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo.
Biblia inasema
56, soma 56.
8:56 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Inasema hivi, Ibrahimu baba yenu
Wayahudi walikuwa wana shida kama ya Sulle leo. Wayahudi wanaulizwa na Yesu, Ibrahimu baba yenu.
alishangilia vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Aha. Maliza. Subiri. Yesu anawafundisha Wayahudi ya kwamba Ibrahimu alimuona Yesu. Wayahudi ni kama Sulle, wanajua Yesu amezaliwa na Mariam. Kwa hivyo ukiuliza Sulle kati ya Yesu na Ibrahimu nani mzee, atakwambia Ibrahimu ni mzee kuliko Yesu, maana Yesu amezaliwa na Mariam. Teremka na andiko.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Hey, twende. Wewe hujafikisha miaka 50 na wewe umemuona Ibrahimu.
nawe umemuona Ibrahimu? Yesu akawaambia,
Yesu anamwambia Sulle leo,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia.
yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu, yeye Ibrahimu asija kuwako,
Rudia. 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 Maliza. Wakati Ibrahimu alikuwa hajazaliwa.
mimi, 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 mimi niko.
Rudia. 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 Swali kwa Sulle sasa. Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa amezaliwa na Mariam. Na kama alikuwa amezaliwa na Mariam, kati ya Mariam na Ibrahimu nani mzee? Lakini Yesu na Ibrahimu, kwa mujibu wa Yesu, Yesu ni mzee kwa Ibrahimu. Sasa swali kwa Sulle, Yesu wakati alipokuweko kabla Ibrahimu alikuwa nabii ama alikuwa nani? Uje ujibu hapa. Uje ujibu hapa. Hiyo ni hoja nimekuwekea. Sasa akaja akasema Mungu hawezi kuwa na ukoo, na Yesu anaitwa wewe Yesu ni ukoo wa Ibrahimu, ni ukoo wa Daudi. Msomaji, kwanza nisaidie Warumi 1:3.
Mwalimu, Warumi 1:3
Nimtie chuoni kitu ya kwanza. Aha.
inasema hivi, kitabu ni cha Warumi 1:3, Biblia inasema, yani habari za mwanawe
Inasemaje? Twende. Yaani ya habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili,
Kumbe kuna jinsi ya mwili. Yesu amezaliwa kwa ukoo wa nani?
wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Kwa jinsi ya mwili. Sasa tunauliza Yesu sasa, wewe Yesu umezaliwa kwa jinsi ya mwili katika ukoo wa Daudi.
Sasa nisaidie 22:40 kitabu cha Mathayo. Hii ndio shida Waislamu hawajui. Hata muishi milele nyinyi kumjua Yesu abadan, labda Mungu aingilie kati. Soma hiyo.
22:40 kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Katika amri hizi mbili.
Unasema ngapi? 42.
22:42 kitabu ni cha Mathayo inasema hivi.
Ndio.
Ni mwana wa nani?
Walimuuliza, wewe ni mwana wa nani?
Wakamwambia Ni wa Daudi.
Twende. Wakamwambia ni wa nani?
Wa Daudi.
Wakamwambia ni wa nani?
Wa Daudi.
Tupe habari.
Akawauliza,
Yesu akawauliza, Imekuwaje basi?
imekuwaje basi? Daudi katika roho.
Rudia tena.
Daudi katika roho.
Rudia tena.
Daudi katika roho. Kumuita Bwana.
Kumbe Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu Yesu katika mwili anaitwa mwana wa Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu Hiyo ndio ile kitu Waislamu hamna habari.
Bwana. Daudi. Bwana.
Hiyo ndio ile kitu nyinyi hamna habari. Na ndio nikaacha hapa nikauliza, Yesu wakati alipokuweko kabla ya Ibrahimu, kuna wakati Ibrahimu alikuwa hayuko na Yesu alikuweko. Alikuwa amezaliwa na Mariam kama vile mnavyojua nyinyi. Msomaji, nisaidie 17 mstari wa 5 kitabu cha Yohana.
Mwalimu,
Sura kwanza abarikiwe, maana sura amehubiri Injili. Katika hiyo Yohana 17 kuanzia 1. Yesu anaomba, anamwambia Mungu, mtukuze mwana, mtukuze mwana, Kwa hivyo sura leo amehubiria Waislamu Yesu ni nani?
mwanao, mwanao. Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe.
Atakuwa Mungu.
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe.
Atakuwa Mungu.
Na sura amekubali Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Yesu Amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu atakuwa ng'ombe?
Hapana.
Anakuwa nani?
Mungu.
Si ndio? Ona watu. Wewe unafikiri mwana wako atakuwa panya? Si wewe ni mwanadamu, mwana wako si ni mwanadamu? Na sura amekubali Yesu ni nani?
Ni Mungu, mwana wa Mungu.
Sasa soma mstari wa 5 hapo.
Na sasa Baba,
sasa sikiliza, sura ashakubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Haya, tupe habari.
Na sasa Baba,
Yesu anasema na sasa Baba,
unitukuze mimi pamoja nawe.
Unitukuze mimi pamoja nawe.
Kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kabla
ya ulimwengu kuwako.
Kumbe Yesu alikuwa pamoja na baba yake kabla ya ulimwengu Kumbe Yesu haitwi mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na nani?
kuwako. Na Mariam.
Kumbe Yesu alikuwa kabla nini?
Kabla ya Mariam.
Kabla ya dunia kuweko, Yesu alikuweko. Sasa sura ukija utuambie, Yesu kabla ya dunia kuweko alikuwa nabii ama alikuwa narara ama alikuwa naota ama alikuwa naomba? Si umesema huwezi kuabudu Mungu anayeomba? Sasa ukija utuambie Yesu kabla ya dunia kuweko alikuwa anafanya ibada kwa nani? Kuja utoe hiyo. Wewe unaongelea vitu zingine na sisi tuko kwa mambo mengine. Msomaji, tumeshapata ya kwamba Yesu amekubali alikuweko pamoja na baba kabla ya dunia Sasa sura akasema Mungu anaitwa Yehova.
Mwalimu, yake kuwako.
Si ametoa haya?
Ndio.
Akasema Mungu wa Biblia anaitwa Yehova.
Yehova.
Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, jina hili ambalo ni Yehova unaweza ukalitumia wewe? Msomaji, Yohana 5:43.
Mwalimu, 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Si amesoma 5:35. Sasa wewe soma 5:43. Nasemaje?
Inasema hivi katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi. Sikiliza.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Yesu amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Na baba wa Yesu anaitwaje?
Anaitwa Mungu. Anaitwa Yehova.
Baba wa Yesu ameitwaje kwa mujibu wa aya aliyoitoa?
Anaitwa Yehova.
Na Yesu amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Yesu ukimuita Yehova ataitika?
Ataitika.
Maana amekuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Si ndio? Hawa watajua lini hawa? Watajua lini hiyo? Kwa sababu anamjua Yesu kwa kuzaliwa na Maria. Na Mariam, kabla Yesu hajazaliwa na Mariamu hawana habari. Yesu ni Mungu kwa asili, kwa sababu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo tunavyofundisha na ndivyo Biblia inavyofundisha. Msomaji, yeye kwanza akasema hawezi kuabudu Mungu anayeomba, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
Kwanza nipe 34:2, 32:4 Qur'ani. Kwanza nikwambie Mungu wa Qur'ani kwanza uachane naye leo. Kwa sababu huwezi kuabudu Mungu anayeomba. Sasa nakupa Mungu wa Qur'ani anaomba. Alafu nikupe aya nyingine, Mungu wa Qur'ani anamshukuru Mungu. Uniambie namshukuru Mungu gani? Soma hiyo.
Inasema 32:4.
Inasemaje? 32:4 Qur'ani.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Aha. Twende. Twende. Maliza. Twende.
Nyinyi hamuna mlinzi
Nyinyi Waislamu hamuna mlinzi.
wala muombezi
Kumbe Mungu Waislamu hawana muombezi. Ehe.
isipokuwa yeye tu
Kumbe Waislamu wanaombewa na nani?
na Mungu,
Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Huyo Mungu wenu anawaombea kwa nani? Unajua hizo ni takibiri kwanza za uoga.
na yeye ndiye Mungu.
Usifikiri kila takibiri ni original. Hiyo ni takibiri ya kufikiri atanichanganya. Mimi huwezi kunichanganya na takibiri. Hujasikiliza hoja. Nyinyi hamna mlinzi wala muombezi. Muombezi anawaombea. Yule anayewaombea mpaka awaombea kwa mwingine, hawezi kuwaombea kwake mwenyewe. Takibiri za nini hizo? Ona watu. Alafu wanasema ati wanapiga takibiri. Nimejenga hoja. Mungu wenu anawaombea. Hamuna muombezi. Mungu wenu anawaombea. Anawaombea kwa nani? Suri amesema hawezi kubali Mungu anayeomba, na Mungu wa Waislamu anawaombea. Sura wachane na Mungu wa Qur'ani, maana anaomba kwa mwingine. Hiyo point yangu. 39:29 Qur'ani. Qur'ani 39:29 sasa.
Qur'ani 29
39:29 Qur'ani.
39:26, kitabu ni cha Qur'ani.
39:29 Qur'ani.
39:26, kitabu ni cha Qur'ani.
39:29.
Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu.
Inasemaje? Aha. Twende. Maliza. Hey. Maliza.
Je, wako sawa katika hali zao?
Hey. Aha.
Alhamdulillah.
Nani huyo anasema alhamdulillah?
Allah.
Allah anasema
Alhamdulillah.
kusema alhamdulillah ni nini hiyo?
Namshukuru Mungu ama kila sifa njema.
Sasa Allah anamshukuru Mungu gani wakati ni yeye? Alafu unapiga takibiri hapo za uoga. Sasa akaja akasema Yesu anataka Mungu ambaye amekalia kwa kiti cha enzi. Yule amekalia kiti cha enzi, huyo ndiye Mungu ambaye anaweza kuabudu. Msomaji, Ufunuo 3:21.
Mwalimu, Ufunuo 3:21
Sura anataka Mungu amekaa kwa kiti cha enzi, huyo atamwabudu. Soma tusikie.
inasema hivi katika 3:21, kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Biblia inasema hivi, yeye ashindaye
Biblia inasemaje? Yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami
Yesu anasema yoyote anayeshinda nitampa kuketi pamoja nami.
katika kiti changu, katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda
Maliza. Kama vile mimi Yesu nilivyoshinda.
nikaketi pamoja na Baba yangu, nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi,
Ata nani? Katika kumbe Yesu amekaa pamoja na baba yake kwenye kiti cha, na Suri anataka Mungu amekalia kiti cha, na Yesu amekaa na baba yake kwenye kiti cha.
cha enzi, cha enzi, cha enzi.
Anza kuabudu yeye leo. Anza kuabudu yeye leo. Amekalia kiti cha enzi ndiye huyo. Kuja umtoe. Kuja umtoe kwa kiti cha enzi. Amekaa ndiye huyo. Msomaji, sasa tunauliza Yesu sasa.
Mwalimu,
Wewe Yesu, wewe Yesu. Aliniambia nimpe andiko. Yesu anasema mimi ni Mungu.
mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu. Si alisema hivyo?
Ndio.
Sasa nisaidie Luka 17:14. Ndio hilo andiko nakupa hiyo.
Luka 17:14.
Yesu hakuna mahali aliitwa Mungu akakataa. Na kama mimi nitakupa mahali Yesu aliitwa Mungu na hakukataa. Wewe uje utoe mahali Yesu aliitwa Mungu akasema mimi si Mungu. Kuja toa. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 17:14 kitabu ni cha Luka.
Safi.
Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makohani.
Aha. Ndio. Kumbe Yesu aliwaambia waende wakajionyeshe kwa nini?
Kwa makohani.
Twende.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Walitakasika.
Na umoja wao alipoona kwamba amepona
Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona,
alirudi huku akimtukuza Mungu Kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake
maliza. Kumbe huyo aliyerudi alirudi akimtukuza nani?
Akimtukuza Mungu Miguuni pake.
Akaanguka miguuni pa nani? Kumbe Yesu aliitwa nani?
Aliitwa Mungu.
Na huyo mtu akaanguka miguuni pa nani?
Miguuni pa Yesu.
Sasa kuja utoe andiko Yesu alikataa. Aliitwa Mungu na akasujudiwa. Ndio hiyo aya. Ndio hiyo aya mimi nimeisoma. Mkutano ni wa elimu. Aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Kama wewe kidume, njoo pita kwa aya, vunja. Si ati upige kelele. Hey, njoo pita kwa aya, aya nimeitoa, nimeijengea hoja. Sasa kama ni mdahalo wa elimu, njoo toa aya hiyo, njoo vunja. Hiyo ndio mdahalo. Si ati nikitoa aya ati wewe unapiga kelele.
Hello. Samahani kidogo, samahani kidogo. Ndugu zangu wa Kristo, tafadhali sana. Si ruksa. Tuzingatie hilo. Endelea mwalimu.
Naam, asante sana mwenyekiti. Sasa najenga hoja ingine. Sikilizeni hoja. Mada Yesu ni Mungu ndio mada. Sasa mimi nikitoa aya najenga hoja. Sasa kama unataka kunigeuza, usikuje tu ati ukuje useme tu si Mungu, si Mungu. Kuja vunja hoja nimejenga. Hebu nisaidie 20:28 Yohana Injili.
20:28 kitabu ni cha Yohana Injili.
Si yeye ametoa Yohana hiyo hiyo akaitumia.
Ndio.
Sasa kuja ukatae hii. Ukubali yenye ulitoa, lakini hii ukuje ukatae. Soma tusikie.
20:28 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Tomaso akajibu akamwambia.
Huyu ni Tomaso, wacha Sulle, hajawahi kuona Yesu. Wala Mtume Muhammad hajawahi kuona Yesu. Tunaongelea Tomaso waliokuwa na Yesu hapo.
Akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu Kama Yesu si Mungu kweli, hapo ndio ingekuwa nafasi ya yeye kukataa na kumkataza Tomaso kumuita Mungu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Lakini Tomaso alimuita Bwana wangu na Mungu wangu, na Yesu hakukataa. Sasa nyinyi mmekuja juzi, mnakuja kukataa. Nyinyi mnakuja kukataa na mmekuja juzi. Tomaso alimuita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Msomaji, una Biblia ya Kiarabu?
Mwalimu, Niko nayo.
Una Biblia ya Kiarabu?
Niko nayo.
Nisomee Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1.
Inasema Fil badai kana alkalimati.
Ndio. Twende.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Safi.
Wal kalimatu kana inda Allah. Na neno alikuwa kwa Mungu.
Safi.
Wa kana alkalimatu Allah.
Huyo neno alikuwa Allah, si ndio?
Kabisa.
Sasa naomba shule ukija, huyu neno ambaye ni Allah uje uniambie ni nani. Hebu soma Kiswahili, maana Kiarabu ni kama imempiga chenga.
Inasema
Kiarabu ni kama imempiga chenga. Imesema huyu neno ni Allah.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno, Naye neno, Naye neno alikuwa Allah.
Maliza. Twende. Rudia. Rudia. Ati Swali yangu katika mada, huyu neno ni nani ambaye ni Allah?
Alikuwa Allah.
Kuja useme kama ni Muhammad useme ni yeye. Mimi nimejenga hoja, sikia. Nimetoa aya, nimeijengea hoja na nikauliza swali katika hoja. Huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Njoo useme ni nani? Siweze kusema tefudi alikuwa sijui kwa seremala, hizo ni vitu za huko barabarani. Hiyo si usomi. Tuanze kutuletea hapa ate safuria ate meza. Andiko liko hapo, usikuje kulivunja na maneno yako ya mdomo. Vunja hiyo andiko kwa hoja. Nikuaminie. Nikuaminie. Sasa hoja yangu kwanza sasa. Naingia katika Qur'an. Kwanza nipe 16 17 Qur'an. Nikuwekee sifa ya Mungu na niipeleke kwa Yesu. Uje uitoe tuone.
16 17 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi.
Maneno yote sura hiyo yasema aliongea kuhusu mwili wa Yesu wakati amefanyika mwili. Hii sura naomba ukuje uongelee Yesu kabla hajafanyika mwili, kabla Ibrahimu Yesu alikuweko, kabla ya dunia Yesu alikuweko. Kuja utuambie huko Yesu alikuwa nani? Sio kusema alikuwa mtume. Sasa kuja uniambie alikuwa mtume huko. Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Eti yule anayeumba
Ati yule anayeumba.
naye ni Mwenyezi Mungu.
Kumbe Qur'ani inasema yule anayeumba paka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Paka awe nani?
Mwenyezi Mungu.
Allah hawezi kusema kitu kama hiki alafu amwachilie mwingine aumbe. Akimwachilia mwingine aumbe, huyo lazima atakuwa Mungu. Maana amesema yule anayeumba paka awe Mungu. Kwa hivyo ukiona mwenye anaumba iwe ni hivi ya Allah na amemkubalia aumbe, basi huyo ni Mungu. Maana Allah hawezi kubalia mtu aumbe ambaye si Mungu, na amesema yule anayeumba paka awe Mungu. Sikilia hoja hiyo. Sasa nauliza Yesu, katika Qur'ani umeumba, na Allah anasema anayeumba paka awe Mungu. 3:49 Qur'ani.
3:49 Qur'ani.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:49 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni,
Safi. Hey. Aha. Aha. Ana Allah anaumba ama Yesu anasema nakuumbieni?
nakuumbieni, nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha naipulizia, mara inakuwa ndege,
Atanafanyaje? Nini? Kisha hey, kumbe Yesu anapuliza matope, anatengeneza sura ya ndege. Anapuliza inakuwa nini?
inakuwa ndege.
Hiyo ndege imeumbwa na nani?
Na Yesu Kristo
Na Allah amesema yule anaumba paka awe, na akaachilia Yesu aumbe nini?
Mungu ndege.
Sasa Allah atatuambiaje Yesu si Mungu wakati amemwachilia aumbe na ametuambia anayeumba paka awe Mungu? Ndio naona hata katika Biblia Mungu amemwachilia Yesu uumbaji kwa sababu Mungu amejua mwana wake ni Mungu kama yeye, maana ametokana na yeye. Wakolosai 1:16.
Inasema
Haya maneno umeyapata hapo, Mtume Muhammad alitoa hapo kwa Wakolosai. Si ati ya kwamba ni wahai ilikuja, alitoa hapo. Soma usikie.
kwa kuwa katika yeye
Sikiliza. Kwa kuwa katika yeye
vitu vyote viliumbwa.
vilifanyaje? Kumbe Mungu aliumba kupitia nani?
Yesu Kristo.
Mungu hawezi kuumba kupitia mwanadamu. Yesu ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu halisi. Muruke juu mwanguke chini, hiyo mtashida. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Katika hoja hii ya kwamba tuogelee Yesu katika roho, mimi nawaambia paka muheme. Hiyo ni ukweli. Lakini mkimuogelea katika mwili nitawaacha tu na nitawacheka. Kwa sababu ati alienda akalala, akaenda akavalishwa nguo ya kitoto. Sasa kuja uniambie Yesu kabla dunia hii haijaumbwa alikuwa amevalishwa nguo ya kitoto. Ndio nitaona huko kwa mada. Dakika 5 Dakika 5 zinatosha. Kwanza shule, kwanza mada imemshida kumaliza dakika. Akasema ameniachia dakika 4. Kwa hivyo ongeza ni 9. Ongeza ni 9 sasa, maana ameniachia dakika 4. Msomaji, bado tunajenga hoja zinazokufanya mfanye Yesu awe nani?
Mwalimu awe Mungu.
Sasa sikiliza sura ya hoja nyingine na uje uipite usiiache. Waibrania 1 mstari wa 2, wa 3 na wa 4.
Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Inasemaje? Kwa kuwa ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake. Inasema kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote
ndio akavichukua vyote.
kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume huko juu, amefanyika bora kupita malaika
Maliza, twende. Safi. Amefanyika bora kupita malaika.
kwa kadiri ya jina alilorisi, kwa kadiri ya jina alilorisi, kwa kadiri ya jina alilorisi lilivyo tukufu kuliko lao.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Sasa mimi nataka Suri aje aniambie hili jina Yesu alirithi lenye malaika hawawezi kutumia ni jina gani? Uje ulitoe hapa. Uje ulitoe hapa. Uje uliseme ya kwamba hili jina Yesu amerithi ni boga ama maembe.
Yesu amerithi jina ambao malaika hawezi tumia. Ni Yesu peke yake anaweza kutumia. Alafu niambie, katika manabii mnaojua, manabii 125,000, kuna nabii hata moja amewahi kukaa mkono wa kuume wa Mungu? Nabii tu mwanadamu alikuwa anakula na anaenda choo. Nipe moja hata Muhammad. Hakuna. Ni Yesu peke yake ambaye amewekwa hapo na Baba. Na Yesu anasema hivi, msomaji, Yohana 5:23. Unaona Yesu anasema kama mnavyomheshimu Baba mpaka mumheshimu Mwana hivyo hivyo. Hata malaika mbinguni wanapeleka ibada kwa Baba na kwa Mwana. Ni nyinyi mnakataa. Soma hiyo.
5:23.
Malaika wanapeleka ibada kwa Baba na Mwana, nyinyi mnasema tu Allah, na ni Allah ambaye hata hamjui. Soma hiyo.
Ili watu wote wamuheshimu mwana
Ili watu wote wamheshimu Mwana.
kama vile wanavyomheshimu Baba.
Kumbe Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Mwana anaheshimiwa sawa sawa na nani?
Na Baba.
Swali sasa, kwa nini mwana aheshimiwe sawa sawa na baba? Mimi nishakwambia mwana wa ng'ombe ni ng'ombe, mwana wa busi ni busi, mwana wa kuku ni kuku, mwana wa Mungu ni Mungu. Hiyo msisahau. Ndio naona katika Qur'ani 43:81 Mtume Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana ningemwabudu. Sasa angemwabudu akiwa kiumbe?
Inasema 43:81, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma. Kile kinawazuia Waislamu kujua Yesu ni Mungu ni maana wamemkataa, ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wakikubali tu hivyo wanajua uungu wake.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma angelikuwa na mtoto,
Soma. Kama angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
na Sura alisema Allah anasema aabudiwe peke yake, lakini Muhammad anasema angekuwa na mwana, Muhammad angefanyaje?
aabudiwe peke yake,
Kwa hivyo Muhammad angekuwa anaabudu Allah na nani?
angemwabudu na mwanae
Lakini Sura alitoa 17:1 Yohana akasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu
Ni mwana wa nani? Na Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atafanyaje? Na Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
atamwabudu mwana wa Mungu
Kwa hivyo Sura anafaa kuanza kuabudu nani?
Yesu Kristo, mwana wa Mungu kabisa.
Maana yeye anakubali Yesu ni mwana wa nani? Si alitoa haya mwenyewe? Soma hiyo haya alitoa yeye mwenyewe.
Inasema maneno hayo 17:1, kitabu ni cha Yohana.
Twende 17:1 Yohana. Hiyo haya alitoa yeye.
Niko hapo, inasema hivi maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Inasemaje? Maneno hayo aliyasema Yesu. Akasemaje? Hey, Baba, saa imekwisha kufika.
mtukuze mwanao,
Subiri. Sura alitoa hilo andiko. Yesu anasema mtukuze.
mwanao,
Kwa hivyo Sura ametumia andiko. Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu,
Na Mtume Muhammad anasema Mungu akiwa na mwana, Muhammad atakuwa wa kwanza kufanyaje?
kumwabudu
Lakini Sura amekubali Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Aanze kuabudu nani? Hiyo imeingia hiyo mpaka siku ya kiyama. Unajua Waislamu saa zingine mnaona hii midahalo kama ni mchezo. Hii midahalo wacha niwaambie, siku mtatolewa kwa makaburi ndio mtajua kulikuwaga na dasha na hakukuwaga na mchezo. Saa hii nyinyi fanyaje lote? Dakika 4 zangu muongeza. Asante kama imeisha.
Nimkaribishe mzee wangu Abdallah kwa ajili ya kuendelea katika sehemu ya pili.
Mada tunayozungumza leo, je, Yesu ni Mungu? Sasa ndio mwanzo muhusia mwalimu wangu Dr. Sulle awe makini katika mada ili tusichanganye machungwa, madalansi, malimao na machenza tukasema ni juisi ya orange. Sawa eh? Hatuzungumzii uwana, hatuzungumzii ujukuu, hatuzungumzii urafiki. Je, Yesu ni Mungu? Dr. Sulle, dakika 15.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliondoka hapa na katikati ya mada yangu niliacha swali. Nikasema Ndacha, Simbaulanga, Jafari na timu yote ya Wakristo wakitoa aya, Yesu anasema mimi naacha nini?
Sasa naongeza na watoa rehani na nyie. Akitoa aya Yesu anasema mimi ni, yani sisi wote Waislamu katika jumba hili leo tunakuwa Wakristo. Hatoi, hatotoa mpaka atawekwa kwenye box. Kwanza nataka nisafishe uchafu alafu ndio tufundishe. Kasimama hapa anasema Yesu aliumba, kwa sababu Qur'ani inasema anayeumba ni Mungu. Alafu alivyo na akili nyingi kasoma aya alafu kuna maneno kayaacha kule mwisho. Yaani alidhani si hatutayaona. 5:110 Qur'ani kwanza tunamnyoosha. Isikilize hiyo aya inavyosema haraka haraka.
5:110 ndani ya Quran. Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
ewe Isa mwana wa Mariam,
kumbuka neema yangu juu yako
kumbuka neema zangu juu yako
na juu ya mama yako,
na juu ya mama yako. Maneno haya atasema Mungu. Anasema Mungu
nilipokufundisha kwa kukupa kuwa na wewe Roho Takatifu Jibril
111 nenda. Au endelea.
katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Yaani kumbukeni Mungu alipopeleka neema kwa Yesu alipokuwa mtoto na alipokuwa mkubwa. Yaani huyo Yesu anayetajwa na Uislamu na Mungu hapo, kwanza alikuwa mtoto alafu ana mama yake. Sifa hizo ndo sisi tunakataa, huyo sio nani? Sio Mungu. Hawezi kuwa Mungu na mama, wala Mungu hawi mtoto. Endelea.
Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika
Tena huyo mtu kafundishwa kuandika. Kumbe hata Yesu kafundishwa kuandika. Sio Mungu huyo. Mungu anajua mwenyewe vyote. Endelea.
na nikakupa hekima,
Na akapewa hekima. Endelea.
Taurati na Injili.
Akapewa Torati na Injili. Endelea.
Na ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege
Na akatengeneza kwa udongo sura ya ndege
kwa
kwa idhini,
idhini yangu.
kwa idhini yangu. Takbir.
Allahu Akbar.
Anayetengeneza Yesu, huo ni muujiza. Yesu aliumba ndege kwa muujiza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unafikiria Yesu kaumba kwa akili zake, andiko linasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule aliyemfadhilisha akiwa mtoto, akamjalia na mama yake kuwa mtu mwema, akamjalia makuzi ya kuwa mdogo na kuwa mkubwa, huyo ndo kampa nguvu kwa idhini yake akaumba. Huu ni muujiza. Kama Musa alivyobadili fimbo kuwa nyoka, huo ni muujiza. Hana sifa ya kuwa Mungu Yesu. Lakini kitu kingine anatuambia kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwako. Akasoma 8:56, isome. Maliza haraka haraka. Nataka kwanza tusafishe.
8:56 Yohana.
Yohana haraka haraka.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu aliishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu. Swali linakuja, anayeshangilia ushangilio wa mwenzake kati ya baba na mtoto, nani anashangilia siku ya mwenzake? Yaani Wakristo na Waislamu, acheni kubeba dogma, kuweni wa kweli. Nani huwa anashangilia kuona siku ya mwenzake kati ya baba na mtoto? Andiko limesema hilo. Jibu ni baba. Ina maana kama Ibrahimu alishangilia kuona siku ya Yesu, Yesu alikuwa mtoto, Ibrahimu baba anashangilia. Sasa hii haina inamfanya Yesu kuwa Mungu. Aya hii inamfanya Yesu kuwa Mungu, haina maana yote. Lakini Yesu kuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo hakuna maana yoyote. Hata mimi na wewe kiroho tulikuwepo. Hata Suleimani alikuwepo. 8:22 Methali.
8:20.
22 Methali. Hata Suleimani kabla haijaumbwa dunia alikuwepo. Sasa huyo naye Mungu wa tatu.
Ongezeni miungu basi na Sulemani Mungu wenu. Sulemani alikuwa na Mungu.
Nalitukuka tokea milele tangu awali.
Tena Sulemani alitukuka tangu milele awali. Ukisikia awali maana yake hata mwanzo tengenezwa Sulemani keshazaliwa. Endelea.
Wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haija.
Kabla chemchem kando za maji na milima haipo, Yesu Suleiman ameshazaliwa. Kwa hiyo swala la kuwepo kabla hiyo haina maana yoyote zaidi ya kuwa tulikuwa kiroho, kwa sababu asili ya mwanadamu kabla ya kuumbwa kuwa udongo, Mungu aliumba kwanza roho, na roho zote kabla ya kuumbwa zilikuwa kwake. Kwa hiyo swala la kuzaliwa kiroho, mimi na wewe sote tulizaliwa na tulikuwepo, wala hilo sio shida. Lakini anasema inawezekana Yesu ni Mungu kwa sababu anakaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha Mungu. Yesu hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu, huo ni uongo. Yaani Yesu korokoroni wa Mungu. Yesu korokoroni wa Mungu. 8:56-57 Yohana, Matendo ya Mitume. Yesu korokoroni, hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu. Subutu yake akae, anakiweza kiti cha Mungu akae Yesu, atayayuka. Korokoroni, mlinzi, bodyguard. Yaani kama mimi nimekaa hapa, bodyguard yangu huyu hapa. Soma hiyo.
Naam, inasema basi
Na 8:54. Anzia 56.
56.
Anzia 54 ndo nzuri, Matendo.
Basi waliposikia maneno haya
Waliposikia maneno hayo,
wakachomwa mioyo,
watu wakachoma mioyo yao,
wakamsagia meno.
wakasaga meno.
Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu,
Lakini yeye Anania akakaza roho,
akakaza macho yake, akitazama mbinguni,
akakaza macho yake, akatazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu Anania
na Yesu
na Yesu. Soma.
akasimama upande wa mkono wa kuume, akasimama
Soma vizuri, soma vizuri. Rudi juu, rudi juu. Kuna kitu umeacha.
akaona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes, andiko linasemaje? Soma vizuri. Soma vizuri. Kuna kitu kakiacha. Soma vizuri. Wala haina shida. Hivyo hivyo ilivyo. Soma vizuri. 54 isome.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Waliposikia maneno hayo, walichoma mioyo yao, wakamsagia meno Anania.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Anania akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni,
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu, hajakaa kwenye kiti. Yesu kasimama pembeni mkono wa kuume wa Mungu. Kama mi bodyguard wangu kasimama mkono wa kushoto wangu, mi ndo niko hapa nasema, ye kakaa pale ananilinda. Yesu bado kikaragosi wa Mungu, si Mungu. Yaani Yesu na mimi na yote vikaragosi wa Mungu tu. Mungu akasema, tazama,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Takbir! Akaona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kumbe Yesu mwana wa Adamu kasimama mkono wa kuume wa Mungu, si Mungu. Usitetee Mungu kwenye sifuria. Yaani Waislamu hawaletewi Mungu kwenye sifuria hata kwa bahati mbaya. Yaani Mungu mtie kwenye begi umbebe na babu Simba Ulanga mnatuletea. Huyo Mungu hatumwabudu sisi, hatumtaki. Sisi tunataka Mungu wa maandiko. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi na hoja hizi tunaona kwamba Yesu si Mungu. Yesu alikuwa binadamu. Na kwa sababu alikuwa na binadamu ndiyo maana akawa na sifa hii 11:27 Mathayo.
11:27.
Mathayo. Sikiliza sifa. Waliomuona Yesu wanasema maneno haya. Wewe ambaye hujamuona, ng'ang'ana kuwa Mungu.
Hivyo hivyo, alafu pale na ile 91 ile.
We kwanza hiyo.
Inasema 11 27.
Luka mtakatifu 11:27, Luka mtakatifu.
Haya.
Inasemaje?
Inasema 11:27 Luka mtakatifu inasema.
Inasemaje?
Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Bwana Yesu alipokuwa akisema maneno hayo,
mwanamke mmoja katika makutano alipaza sauti yake,
basi mwanamke mmoja katika makutano, wakati Yesu anasema, akapaza sauti akasema, akamwambia Yesu,
heri tumbo lililokuzaa,
heri wewe Yesu, Mungu kalibariki tumbo lililokuzaa Yesu. Maana yake Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu, huyo ana sifa ya binadamu, si Mungu. Maliza.
na matiti ulionyonya,
Na matiti ulionyonya Mungu kayabariki. Kumbe Mariamu alinyonya matiti ya Yesu, alinyonya matiti ya nani? Ya Mariamu. Yani kama mnatuletea Mungu aliyenyonya matiti ya mtu, huyo sisi hatumtaki. Kwa mujibu wa andiko hili, Bwana Yesu alinyonya matiti ya mwanadamu. Kwa kuwa ni mwanadamu na kanyonya matiti ya mwanadamu, ndiyo maana Yesu akabaki kuwa na sifa za kibinadamu. Kamwe hajawahi kuwa Mungu, kamwe hajawahi kuwa binadamu, yani hajawahi kuwa Mungu kwa wakati yuko duniani wala kabla hajaletwa duniani, bado alikuwa ni mwanadamu. Yesu ana sifa zote za kuwa binadamu. Mkitaka Waislamu tubadili fikra ya kumfanya Yesu kuwa Mungu, mtuletee andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Swali linakuja, hivi Yesu anaweza kuwa Mungu kweli? We Yesu nakuuliza, unaweza kuwa Mungu kweli? We Mungu unaweza kuwa Yesu unaweza kuwa Mungu? 8:23 Yohana, malizia.
8:23
Yohana. We Yesu unaweza kuwa Mungu kweli?
Hii, ngoja kwanza labda atajibu. 8:23 Yohana inasema, akawaambia,
Inasemaje? Akawaambia,
ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
8:23 Yohana.
Yohana
Endelea. Anzia 18.
18. Mimi
Sasa kwani kusahau haya si vitu vya kawaida jamani? Kwani hilo ni tatizo?
hapa ni 18:23.
Yohana ngapi? 18:23, sawa. Maliza.
18:23 inasema,
Inasemaje? Anzia 22.
basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi
Aliposema hayo, Bwana, kuna mtumishi alikaa mahala, Yesu aliposema akapigwa nini? Kofi. Hivi Mungu anapigwa kibao kweli? Mungu. Endelea.
akisema, wewe wamjibu hivi kuhani mkuu?
Alisemaje?
Yesu akajibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema vema, wanipigia nini?
Yesu analia, akapigwa kibao, analia, "Unipigia nini bwana?" Inatosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tupunge mkono kidogo kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nimkaribishe mchungaji na mwalimu Francis Ndacha kwa dakika hizi 15. Kama mwenyekiti mwenza alivyosisitiza, ni kwenda kwenye hoja moja kwa moja. Je, Yesu ni Mungu kulingana na maandiko matakatifu Biblia? Karibu.
Kama ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa
Inna ilaihi rajiun.
Kwanza nadhani ya kwamba mwalimu wa Kiislamu mumempa kibarua kizito. Hata dakika 15 amehema. Lakini kile ambacho amefanya Hajaweza kuguza hoja nilizohoji, na ile aliyoiguza amebabanya tu, na nitaonyesha. Nilijenga hoja ya kwanza ya kwamba Yesu alikuweko kabla ya dunia kuweko, na kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikajenga hoja, Yesu wakati huo alikuwa, wakati Ibrahimu hakuwepo, alikuwa nani? Hajaguza. Kile amesema ati hata Suleimani alikuweko, akatumia Methali 8:22. Lakini kile ambacho hajajua, Methali 8:22 haimsugumuzii Suleimani. Suleimani anamsugumzia mtu mwingine, hajisugumuzii yeye. Kwa hoja gani? Methali 8 hiyo anzia 1.
Inasema, Je, hekima hali?
Inasemaje? Je, Unaona Suleimani anaogelea mtu mwingine anaitwa Hekima. Sasa huyu ambaye anaitwa Hekima ndio Suleimani anasema, huyo mtu anasema alizaliwa kabla dunia haijakuweko. Sasa tunafaa kuuliza Biblia, huyu anayeitwa Hekima ambaye Suleimani anamzungumzia ni nani? Msomaji, Wakorintho wa kwanza 1:24.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 1:24.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 1:24.
Ndio.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Soma.
Bali kwa waitwao Wayahudi,
kwa hao waitwao Wayahudi, kwa Wayunani
kwa Wayunani, ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Kumbe Yesu ndiye hekima ya nani?
Ya Mungu.
Suleimani anaogelea mwenye anaitwaje?
Hekima.
Kumbe anasema hekima alikuweko kabla ya nini?
Ya dunia kuwako.
Lakini anasema ni nani?
Ni Suleimani.
Na Suleimani anaogelea nani?
Yesu Kristo.
Hiyo ndio mtihani hao watu hawajui. Alafu akasema nimejenga hoja nikatoa Qur'ani 16:17. Allah anasema yule anafaa kuuba paka awe Mungu. Kwa hivyo Allah hawezi kuachilia mwingine aumbe na huyo si Mungu. Sasa yeye akakuja kusema ati Yesu kuuba ndege ni muujiza, ati kama wa Musa. Musa hakuuba nyoka, aliweka fimbo chini ikageuka ikawa nyoka. Sio nyoka aliuba. Lakini Yesu aliuba ndege. Sasa swali nikauliza, Allah amemwachilia Yesu aumbe ndege na anasema anayeumba paka awe Mungu. Alimwachilia Yesu aumbe ndege akiwa nani? Hajaguza. Nikauliza, Yesu anasema ana jina amerithi ambao malaika hawafai kulitumia. Nikahoji hilo jina ni lipi? Hajaguza. Mimi nikasema Allah yeye ni muombezi, tena anasema alhamdulillahi. Nikauliza Allah anamshukuru Mungu yupi wakati yeye ndiye Mungu? Hajaguza. Na sasa kwa sababu hajaguza hoja zangu, sasa mimi naomba nimuonyeshe hata huyo Mungu mnaita Allah ni Yesu mwenyewe. Nitachukua sifa za huyo Allah na nizipeleke kwa Yesu, ndio mtajua Yesu ndiye Allah, lakini nyinyi hamjui. Msomaji, kwanza tuulize sifa za Allah tuone kama Yesu anazo, si ndio?
Mwalimu, Ndio.
53 57:3 Qur'ani.
57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Alafu sura ameongozwa na Roho aseme hivi, Yesu yuko biguni. Andiko akasahau akatoa. Yesu akasema mimi ni wa juu, na Qur'ani nasema Mungu wenu yuko biguni, kumbe ni Yesu. Alafu hata sijadili na Sulle, mimi najadili na Bogo. Bogo mpaka ameshindwa kukaa kwa kiti ya kibalagalada. Wacha Sulle ya babade hapa peke yake. Unamsaidia nini? Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maliza.
Yeye ndiye wa mwanzo.
Yeye ndiye wa mwanzo Kumbe Allah ana sifa wa mwanzo Tunauliza Yesu, hiyo sifa ni yako ama ni ya nani?
na ndiye wa mwisho. na wa mwisho.
22:13 Ufunuo wa Yohana
22:13, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana.
Twende.
Biblia inasema, Mimi ni Alfa na Omega,
Inasemaje? Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho.
Allah anasema ye, Yesu anasema mi, Allah anasema ye, Yesu anasema mi, Kumbe Allah anaongelea nani?
Yeye. Mimi. Yeye. Mimi. Yesu Kristo.
Kumbe Waislamu wanaabudu nani?
Yesu Kristo.
Wanamuita Allahu Allahu Unajua kwa nini wanamuita hivyo?
Akbar. Akbar.
9:5 Warumi.
Inasema ambao mababu ni hao, na katika hao ametoka Kristo kwa jinsi ya mwili,
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Nani?
Mungu.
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 Hey.
Mwenye kuabudiwa milele.
Amina.
Amina.
Hilo andiko ameguza?
Hajagusa.
Si amevaa miwani ambao amefanya hao?
Haoni.
Hilo andiko ungetuambia haliko kwa Biblia. Sasa tena unauliza wapi Yesu anasema mimi ni Mungu wakati anaitwa Mungu na hakatai? Hiyo ni swali unauliza wewe. Si nimetoa andiko hapa Filipo, Tomaso anamwambia Yesu Mungu wangu. Si Yesu kama angejua yeye si Mungu, si angemkataza Tomaso? Wewe ungekuja utoe andiko, Yesu amekataa mimi si Mungu, maana ameitwa Mungu. Wewe unataka Yesu aseme mimi ni Mungu wakati ameitwa Mungu na akaitika? Hiyo ni swali unauliza wewe. Hiyo si swali brother katika mada. Sasa mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa naongea niangalie sifa nyingine. Hebu nifaidie Qur'ani 2:135.
Qur'ani 2:135.
Hiyo ni sifa ya Allah ambaye Yesu anayo. Tena mjue Allah Yesu aliumba ndege. Hiyo ndege ikiulizwa nani muumbaji wako, itasema ni Yesu. Itasema ni Yesu akiwa nabii. Ona hawa. Soma hiyo.
Qur'ani 2:135 inasema, na wakasema Mayahudi kuwaambia Waislamu, kuweni Mayahudi mtaongoka.
Hey. Twende. Hey. Hebu soma 3:135.
3:135 Inasema hivi katika 3:135 Na ambao watapofanya uchafu, kufanya dhambi kubwa au kudhulumu nafsi zao kwa dhambi ndogo, hukumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao.
Hey. Inasemaje? Hey. Twende. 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 Hey. Maliza. Hey. Twende.
Ni nani anayeghufiria dhambi
Ni nani anayesamehe dhambi Kumbe yule anasamehe dhambi mpaka awe nani?
isipokuwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu.
Mwenye anasamehe nini?
Dhambi.
9:2 Mathayo.
9:2 Mathayo.
Twende.
Biblia inasema hivi katika 9:2 kitabu ni cha Mathayo.
Hey. Maliza.
Inasema natazama wakamleta mtu mwenye kupooza, amelala, amelala kitandani.
Hey. Natazama Maliza. Twende. Twende.
Naye Yesu alipomuona, imani yao ilimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo, mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Hey. Twende. Ndio. Hey. Kumbe Yesu alimsamehea nini?
Dhambi zake.
Na yule anasamehe dhambi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ana sifa za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Sasa nyinyi mnaogelea kulala, nyinyi mnaogelea kuvaa nguo ya watoto, wakati mimi naogelea mambo ya kiroho, kusamehea dhambi. Yesu anasamehea. Yesu ni wa kwanza na ni wa mwisho. Sifa ya Mungu ambaye mnaabudu, kumbe ni Yesu, ninyi hamjui. Nikatoa Yohana 1:1 ikasomwa kwa Kiarabu. Rudia tena katika hiyo lugha ya Kiarabu.
Inasema
Mimi nilidhani nyinyi ni Waarabu, baadaye niwasomee Kiswahili, niwasomee Kiarabu yenye mnapenda. Nikahoji shule, huyo neno ambaye ni Allah ni nani? Soma tusikie.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Twende.
Wa kana alkalimatu inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Safi. Twende.
Wa kana alkalimatu Allah,
Kumbe neno alikuwa Allah. Neno alikuwa Allah. Kumbe Allah ni neno, neno ni Allah, si ndio?
Ndio.
Si andiko limesema hivyo?
Kabisa.
Neno ni Mungu, neno ni Allah, si ndio?
Ndio.
Sasa nisaidie katika Qur'ani tafsiri ya Barwani 471. Utapata huyu neno, Huyu neno ni Yesu na Yesu ni Allah.
Inasema, enyi watu wa kitabu.
Neno ni Allah, Na Yesu ni Allah. Soma nisikia.
Ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, La taghlu fi dinikum, Msivuke mipaka katika dini yenu.
Twende. Maliza.
Wala takulu ala Allahi illa alhaq, Wala msiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Safi. Twende.
Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maliza.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama,
Ati kumbe Yesu
ni neno la Mungu ndani ya Mariamu.
aliloliweka Kumbe Yesu ni neno na neno ni Kumbe huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
la Mungu Allah. Yesu Kristo.
Alihofia kusema hivyo, maana mngesema amekufuru, mtamupiga viboko. Kumbe Yesu ni neno na neno ni Allah. Unaona, mpaka Waislamu wanasema takibiru ya kusema hapa tutabatizwa. Usifikiri hata ni takibiru ya ukweli hiyo. Hiyo ni takibiru ya kusema he, kimeumana. Mwalimu wetu hapa ameshindwa kujibu hoja. Mimi najua mnasema hivyo dadi dani. Ni vile muwezi kubatizwa haraka haraka. Maana man badala dinahu fakturuhu, msiwezi kudhubutu. Sasa kuna rudi mada, katika mada msomaji.
Mwalimu,
Si mada ni Yesu ni Mungu au si Mungu?
Kabisa.
Ndio mada.
Ndio.
Sasa sisi tunatakikana kutoa Waibrania 1:8 na 9.
Inasema
mwana wa Mungu ni Mungu. Mwana wa Mungu hawezi kuwa ng'ombe.
Lakini kwa habari za mwana asema.
Ndio naona Mungu alimtoa mwanawe aje atufie. Mungu hakutuma mwanadamu. Hapana, alituma mwana afe. Dhambi ya haingeweza kulipwa na damu ya mwanadamu, ingelipwa tu na damu ya mwana wa Mungu, na ndiye aliyekufa. Na ndio mada ya kesho. Soma hiyo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Na kwa habari za mwana asema,
kiti chako cha enzi Mungu.
Kumbe Mungu anaongelea mwana ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Ambaye ni nani?
Yesu Kristo ambaye ni Mungu.
Mungu anaongelea Yesu. Anasema kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu
ni cha milele na milele.
Naona mwenyekiti anataka kuongea.
Samahani kidogo Ndacha. Mwalimu, nitakupa dakika 2 za ziada. Lakini tunaomba msomaji haya maneno aliyoyaongeza hapa ambaye ni Mungu yapo kwenye Bible au toa kichwani mwako kusherehesha maneno ya mwalimu wako?
Yapo. Rudia andiko.
Rudia kusoma. Rudia kusoma.
Andiko gani?
Waibrania 1:8.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti
Asema
Subiri kidogo mwalimu Ndacha.
chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Subiri kidogo mwalimu Ndacha. Soma. Ambaye ni Mungu ipo hapo.
Kiti chako cha enzi Mungu.
Nisikilize tena. Ambaye ni Mungu ipo hapo au lilijibu swali la mwalimu wako? Tunarudia kusisitiza kazi ya wasomaji ni kusoma tu.
Tunasoma.
Basi Paulo usirudie. Wacha nirudie mwenyewe.
Kazi ya wasomaji ni kusoma tu, sio kuweka maneno yako ya akili yako.
Ni sawa. Ni sawa mwenyekiti, ni sawa.
Kwa heshima ya Jeff tusiliendeleze ilikuwa mjadala tena. Ila msomaji kuwa makini, kazi yako ni kusoma tu na kuongeza dakika 2.
Nimekuelewa. Basi naomba urudie andiko hilo.
Lakini kwa habari za mwana asema,
Mungu anasema kwa habari za Yesu.
kiti chako cha enzi Mungu
Mungu anamuita Yesu Mungu
ni cha milele na milele.
na anasema Yesu ana kiti cha enzi. Sasa huyu akakuja akatoa Matendo ya Mitume tena akasema Yesu, andiko likasema Yesu amesimama. Yesu alienda mbinguni akasimama kwenye mkono wa kulia akaketi pamoja na Mungu. Na si ati ya kwamba nilisema, nilisoma andiko Ufunuo wa Yohana 21:3. Yesu na si mimi nasema, ni Yesu anasema.
Inasema 21:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Nikasikia sauti kubwa.
Hey.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Hey. Ndio. 21:3.
3:21.
3:21. 3.
Inasema hivi katika 3:21 kitabu ni cha Ufunuo.
Twende.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
nitamupa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi.
ndio Safi.
Kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu.
Ni mimi nimesema ama Yesu?
Yesu.
Ameketi pamoja na nani?
Na baba yake.
Katika kiti cha nani?
Cha enzi.
Na Suri alikuwa anasema anataka Mungu. Amekalia kiti cha nini?
Cha enzi.
Na Yesu amekalia kiti cha enzi, si hivyo? Sasa yeye akikuja aseme Yesu hajakaa ama atoe andiko avunje. Sasa kusema Yesu alisimama, Stefano amemuona amesimama. Kwani wewe ukikuja hapa ulikuja kama umekaa? Si ulisimama ndio ukakaa? Sasa niwafundishe Yesu ni Mungu, tena niwafundishe Kiswahili. Sio ni kibarua kizito mnanipea. Hiyo ni kibarua kizito sana mnanipa. Sasa mimi nikahoji ya kwamba Yesu katika roho, Yesu katika roho anaitwa na Daudi Bwana. Bwana. Sasa Daudi anamuita Yesu Bwana. Bwana ni nani? 39:29 Quran. Maana Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Daudi anamuita Yesu Bwana katika roho. Soma tusikie.
39 Inasema hivi 39:29 kitabu ni cha Qurani.
29 Qurani. Safi.
Qurani inasema hivi.
Inasemaje?
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana wa shirika.
Twende.
Wanaogombana. Wanaogombana na mtu mwingine aliyehusika na bwana umoja tu. Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah.
Maliza.
Lakini wengi wao hawajui.
Twende.
Basi shughulika na bwana wako umoja tu. Mwenyezi Mungu.
Na Daudi anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
Anamuita Bwana.
Na Qur'ani inasema shughulika na Bwana wako
umoja tu Mwenyezi Mungu.
abaye Sasa mnataka kusema Daudi alikuwa hajui Yesu ni Mungu, nyinyi ndio mnajua. Daudi anamuita Yesu Bwana. Msomaji?
Mwalimu.
22:41 Mathayo.
22:41 kitabu ni cha Mathayo.
Dakika zangu zimeisha. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ubarikiwe mwalimu, umejenga hoja. Lakini nizidi kusisitiza kwa sababu jambo hili la mdahalo wa kielimu linaendelea, tusisitize kwamba wasomaji wetu, kama utaulizwa swali na mleta mada, jibu kulingana na kile ulichokisoma tu, usiongeze neno. Tumejadiliana hapa na mwenyekiti mwenza, tukakubaliana hilo kwamba msisitizo uwe kwa lile ulilolisoma, sio nje ya lile ambalo hujalisoma. Nikushukuru sana mchungaji na mwalimu Ndacha kwa lile ulilolileta.